Nifanye biashara ambayo nilikuwa nakifanya Kongo ila kusaidia watoto hapa.
Mara nyingi vijana wengi tunakuwa tunachukulia kwamba hizi biashara za mboga mbichi ni kazi au ni biashara ya wanawake. Kwa watu wenye mawazo kama unaweza kuambia kitu gani?
Hamna, yani hakuna biashara ya wanawake au biashara ya wanaume, kila mtu jitie huru kwenye biashara yoyote ile. Kama ni mboga mbichi, kama hata sina kutia kwenye kitu kasaidia kusaidia na watoto wako baadaye. Pale sasa changamoto huwa nyingi kabisa. Yani pale kabisa kuna uwezekano kufika nyumbani, kama ni kuchukua viti unachukua viti, kama ni godoro unachukua godoro, yani kila kitu ambacho atakuta pale nyumbani huwa anachukua kabisa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, mambo ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako ya Sadi TV unatazama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama kawaida, kama kawa, tuko katika zile harakati za kwenda kutafuta ni kitu gani ambacho inabidi ukifahamu, na always nikiwepo mtaani nisikiza bonga, lakini leo kitofauti kidogo. Tumeenda kuibuka mpaka maeneo fulani hivi ambako tunawaona wafanyabiashara ambao wanakwenda kurangua zile mboga mbichi, samaki wabichi ambao wanatufanya tuweze kuwala, afu tunajihisi kama tupo pembezoni kabisa mwa ziwa Tanganyika. Hapa tuko katika makao makuu ambapo samaki wabichi wanatoka Kigoma wanakuja mpaka mtaani kwetu ili kuweza tuweze kuwala kifupi. So kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanakwenda kurangua samaki hapa ili kwenda kukuuzia wewe ambao unatutazama au wale ambao wanatutazama. Kwa hiyo kwa dakika zote kaa hapo ili uweze kufahamu kitu gani ambacho atakwenda kukuambia au vitu gani atakwenda kukuambia wale wafanyabiashara. Thank you, kaa hapo hapo. Twende kazi. Habari yako brother?
Safi kaka.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Mandevu, kwa jina maarufu naitwa Doris Bantu.
Wristband. Tunakufahamu kupitia ufanyaji biashara wa mboga mbichi hizo. Labda ni biashara nyingine ipi ambayo unaifanya?
Hii biashara ambayo nafanya hapa, nauza mboga mbichi kama vile dagaa, samaki kubwa, samaki ndogo, ndio biashara zaidi ambayo nafanya hapa.
Labda tuseme kwa biashara hii umeianza toka kitambo gani au muda gani?
Hivi toka, yani biashara hii nilianza toka niko Kongo, lakini baada ya kufika hapa ilikuwa mwaka 2023 ndio nikaanza biashara tena kufika hapa kambini. Baada ya kuangalia maana hali yenyewe ya mahali ya hewa ya watoto na watoto wengi, na bora nifanye biashara ambayo nilikuwa nakifanya Kongo ila kusaidia watoto hapa.
Mara nyingi vijana wengi tunakuwa tunachukulia kwamba hizi biashara za mboga mbichi ni kazi au ni biashara ya wanawake. Kwa watu wenye mawazo kama unaweza kuambia kitu gani?
Hamna, yani hakuna biashara ya wanawake au biashara ya wanaume, kila mtu jitie huru kwenye biashara yoyote ile. Kama ni mboga mbichi, kama hata sina kutia kwenye kitu kasaidia kusaidia na watoto wako baadaye.
Labda pengine kila kitu waga kina changamoto zake. Katika kazi ambayo unaifanya biashara yako ya kuuza mboga mbichi, ni changamoto zipi ambazo wewe unazipitia?
Yani changamoto ya kwanza hapa, kushachukua mzigo wa watu hapa kama yule wa Tanzania wenyewe, ukifika mtaani ya ile biashara sasa kisha kuwa kama vile zimeomba pale, sasa changamoto huwa nyingi kabisa. Yani pale kabisa kuna uwezekano kufika nyumbani, kama ni kuchukua viti unachukua viti, kama ni godoro unachukua godoro, yani kila kitu ambacho atakuta pale nyumbani huwa anachukua kabisa.
Labda utaratibu unakuwaje kwamba unatoka hapa ukiwa bado hujalipia mzigo, unaenda kuuza ndo unarejesha pesa au inakuwaje?
Utaratibu hapa, yani unafika hapa kwenye fence unaingia bila, yani unaingia na uhuru wote, kama ushajiafile pale unaingia ndani, baada ya pale unachukua mzigo wa watu na unauza biashara wenyewe. Ukishamaliza baada ya muda majioni ndio unafika pale nyumbani unachukua zile hela.
Hujachukua. Inaonyesha kabisa kwamba kuna hali fulani hivi ya kuaminiana, uaminifu na kuwepo.
Yani tunatumisha uaminifu kabisa.
Sawa, labda tupende utoe neno lolote tu lile, kwa sababu nakuona uko busy unataka kuingia ndani kuchukua biashara zako. Labda zungumza chochote kwa watu wanaokutazama kwa kutangaza biashara.
Cha kwanza naomba tupane fursa kwanza kwenye biashara hivi, kama mtu ajisikie huru kwanza, yani kazi yenyewe ndio ijapokuwa sina changamoto, lakini biashara ambayo inaendekeza kwanza watoto watakula mboga mbichi. Hapo naweza shauri wengine kama wanajisikia huru wa kufanya biashara kama hivi, waje tu kwenye fence ili wajulikane kwenye fence.
Sawa, tunashukuru sana brother. Ukiendelea tu na shughuli zako, maana naona uko haraka haraka sana. Shukrani sana.
Haya poa rafiki yangu.
Sawa. Kama kawaida bwana, umeweza kusikiliza maneno kutoka kwa mmoja kati ya wafanyabiashara wanakwenda kutuuzia samaki wa bichi hapa nyumbani kwetu, au sio bwana? Na tufanya tujisi kama tupo kando kidogo tu ya ziwa, au vipi? Kama kawaida tunazipata dagaa wa Kigoma, tunapata migebuka, kavungwe, sijui namna gani namna gani vipi, samaki za kuchoma, ina maana ni lock lock lock. Ududu ni mwingi. Ngoja tutaangalia kama tutakwenda kupata mtu ambaye atakuwa yuko free tuweze kuzungumza naye pia. Endelea kukaa hapo hapo. Hii ni Sadi TV, inaitwa Kishua Chocho Brown, official presenter. Nyuma kamera director Maston, Mr. Professor.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.